Ya watu sita kufariki eneo la Fort Jesus Ruiru katika kaunti ya Kiambu kwenye hafla ya harusi, hatimaye waathiriwa wa mkasa huo wameelezea kilichojiri. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Wanji Sostin, waathiriwa wanasema walikuwa wameenda kumpokea bibi harusi kabla ya mkasa huo.
Jumamosi ya asubuhi ilikuwa siku yenye furaha kwa familia na marafiki wa wanandoa Charles Moria na Susan Wanjiru, tumaini likiwa kuasi ukapera. Iliyokuwa furaha ikageuka majonzi, watu sita wakiangamia baada ya kuanguka kwenye kisima cha maji. Dani Mwaura alikuwa msimamizi wa sherehe akituchorea taswira yaliyowasibu.
Aliyekuwa anaolewa aliponea chupuchupu kwa sababu alikuwa amejiandaa na hata maids ama flower girls walikuwa washaanza kutoka, lakini wakati tu anataka kutoka kwa mlango ndiposa hiyo kisanga ilifanyika, kwa sababu hata yeye alikuwa apande kwa jukwaa ama apande hapo juu, kwa sababu hapo kulikuwa kama ni platform, lakini baadaye shimo ikaboromoka, ya kwamba mipango yetu na yeye haikuwa hiyo. Sasa ilipatikana, ilikuja kwake kighafla.
Joshua Kinywa, mpiga picha, pia ni mmoja wa 17 waliozama kwenye shimo hilo, lakini kwa neema akaponea kifo.
Uzito wa pale kulikuwa kumewekwa kafuro kidogo, ilizama na tukajikuta tuko kwa shimo ndani na tukataabika sana kutoka kwa hiyo shimo, lakini tunashukuru Mungu ni kwa sababu alitubakishia uhai. Kamera zangu zikamalizika zote, simu yangu ikaisha, na sasa nimeomba Mungu tu anisaidie na ingine.
Mbunge wa kaunti ya Kiambu Anne Wamuratha amehakikishia familia zilizopoteza wapendwa wao kuwa watasaidiwa kuwapumzisha, huku akiwataka wanakandarasi kufuata sheria hitajika wanapoendeleza ujenzi.
And all I know is that we are going to get full information by tomorrow. We will have known how many people will need to be given a proper send-off, because this was not the intentions of the family. They were just coming for a wedding. They knew they would come and celebrate and then go back home. Unfortunately, the tragedy happened. We'll be together with the people of Gatundu North and the people of Ruiru who have also been joined in this tragedy, and we want to believe that we're going to walk this journey with them.
Wanji Sostin, TV47.